Karibu sana katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya simulizi yetu inaitwa Muuaji. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Waziri Kada baada ya kuona mzigo wote umelemea kwake, aliamua kumtafuta Madam P kwenye simu yake ili ajue ni namna ipi ya kufanya. Je, nini kiliendelea? Majibu yote yanapatikana katika sehemu hii ya 10 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri ya Muuaji. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafari Mpole, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kututafuta kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 0677 06 20 12. Nami pia unaweza kunitafuta binafsi kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Ibrahim_Kalage. Unaweza kwenda huko ukanifollow na mimi nikakufollow, tukawa marafiki, maisha yanaendelea. Simulizi hii pia na simulizi zingine zote kutokea hapa Simulizi Mix, ukitaka kupata chap kwa haraka, ni zote zikiwa full muda huo huo, basi pakua application yetu inaitwa S-Mix. Nenda kule Play Store kaipakua hiyo application ili uweze kufaidi simulizi kali kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Karibu tusonge nayo. Upande wa pili, Inspector Lee baada ya kufika kituoni akiwa sambamba na Raya, moja kwa moja wakaelekea zao kwenda ofisini kwa mkuu wao. Baadhi ya wafanyakazi walishangaa sana baada ya kupita kwa mwendo wa kasi wakielekea kwa mkuu wao wa kituo. Hata walipofika, Lee alifungua mlango bila hata kubisha hodi na kukuta kuna mtu anaongea na mkuu mule ndani. Lakini mkuu alishangaa watu wameingia bila hodi. Hiyo ni upumbavu nini? Mnaingiaje ofisini kwangu kama mnaingia chooni? Alifoka mkuu huyo huku akiwa amesimama akiwa anawatazama Lee pamoja na Raya. Lee alisogea karibu akiwa anamtazama mkuu huyo kwa hasira sana. Una maana gani kutuma watu njiani watuue? Ina maana umetuchoka kiasi cha kutaka kutuua? Kosa gani tumekufanyia? Ni kosa lipi? Ni maswali mfululizo aliyoyatoa Lee akiwa anamtazama mkuu wake. Mkuu huyo alibaki kukodoa mimacho tu baada ya kusikia hivyo. Unaongea kuhusu nini we Lee? Mbona sikuelewi? Aliuliza mkuu huyo akiwa anamtazama Lee. Raya taratibu naye akasogea akiwa anamtazama. Yule mtu aliyekuwa anaongea na mkuu mule ndani aliamua kunyanyuka kuondoka zake, akiwapisha watu hao waendelee, maana aliona dhahiri walikuja wakiwa na hasira. Wale watu waliokuja humu siku mbili zilizopita ndio waliotuvamia na walikuwa na lengo la kutuua kabisa, lakini tulipowazidi akili tukawa tunawafukuzia wao na hakuna mtu yoyote aliyekuwa anakijua kinachoendelea. Ajabu, tulipowakamata waliuliwa na mdunguaji na walikuwa tayari kumtaja mtu ambaye amewatuma. Ni dhahiri wewe ndio umehusika na hili, wala hakuna ubishi katika hilo. Aliongea Raya kwa kujiamini sana, maana hata yeye alichukizwa na kitendo kile jamani. Yaani niwatumie watu wawaue wenyewe vijana wangu? Kweli inaingia akilini kweli? Alihoji mkuu huyo wa kituo akiwa anamtazama Raya. Huo ndio ukweli uliopo mkuu. Unadhani tumuhisi nani mwingine? Juzi juzi tu hapo umenikanya nisifuatilie maisha ya Marei. Unataka kusema nini kuhusiana na swala hilo? Leo hii tunavamiwa na watu ambao walionekana ofisini kwako mkiongea tena, alafu unasema hauwafahamu. Naombeni mnielewe vijana wangu, mimi siwafahamu wa watu waliowavamia na sihusiki na shambulizi hilo. Huenda wamepewa kazi hiyo na watu wengine. Hebu jaribuni kufikiria na hilo swala jamani, alisema mkuu huyo akiwa anajitetea kwa vijana wake ambao hawakutaka kabisa kumuelewa juu ya tukio hilo ambalo limewakuta. Sawa, leo nakataa hili, ila tambua hatujaridhika na maneno yako. Siku tukiujua ukweli, nadhani ndio siku ambayo utajua kipi kilichopo kwenye mioyo yetu kwa sasa, alisema Raya akionyesha kukasirika sana, kisha akageuka kuondoka zake. Lee alimsogelea mkuu wake pale na kushika meza, wakabaki kutazamana tu. Sina imani na wewe japo ni mkuu wangu. Kuwa makini sana na unaowafanyia kazi. Utaniona mbaya sana japo niko chini yako, aliongea kwa hisia huku Lee akiwa anamtazama mkuu wake. Kisha aligeuka nyuma na kuondoka zake. Mkuu alibaki kumtazama hadi alipotokomea. Shit! Alikasirika sana na kupiga meza yake ngume kwa kuona kweli alichoambiwa ni cha kweli na ameanza kujulikana na vijana wake. Aliamua kunyanyua simu yake na kumpigia Waziri Kada muda huo. Ndiyo kiongozi. Haya, vipi huko? Mambo yakoje? Alisikika Waziri Kada kwenye simu. Naise, naona mambo yanaenda tofauti kidogo. Wale vijana walijulikana na wakataka kusema ukweli. Nikaamua kumpa kazi hiyo kijana wangu akawamalize wakiwa wamekamatwa, na hivyo hawakuweza kusema ukweli. Ila hawa vijana wangu walikuwa na wasiwasi juu yangu baada ya kurudi hapa, na hapa wameondoka ofisini kwangu wakiwa wanalalamika sana, aliongea mkuu huyo akiwa anampa maelezo Kada. Achana nao. Ila inabidi umpe kazi sasa huyo mdunguaji au malize hao, maana kama wameshaanza kukuhisi wewe, naona ukweli utajulikana tu na itakuwa ni mbaya zaidi.
Alisema waziri akimuelewesha mkuu huyo wa kituo. Usijali kiongozi, yani nikikata tu simu hapa nampa kazi hiyo mara moja ifanye. Aliongea mkuu huyo na waziri akamwelewa, kisha akakata simu yake. Hakutaka kusubiri kumpigia yule mdunguaji aliyewaua wale vijana ambao waliwavamia Lee na Raya na kutaka kusema ukweli, lakini wakauliwa. Alipotoa kazi hiyo akatulia sasa baada ya kuona kazi hiyo ameifikisha sehemu salama. Lee pamoja na Raya walikuwa ofisini wakisikiliza kile ambacho kinaongelewa mule kwa mkuu wao. Kumbe muda ule Lee aliposogeleana na mkuu wake na kushika ile meza, akategesha kinasa sauti chini ya meza bila kujulikana na kufanya nasi mazungumzo yote ambayo yalikuwa yakiongelewa baina ya waziri na mkuu wao, wakipanga njama ya kuwaua kwa mara ya pili tena. Walibaki wakitazamana tu, Raya na Lee wote wakashusha pumzi, wakiona kweli kuna haja ya kuwa makini sana juu ya maisha yao. Lee alitaka kunyanyuka kwa hasira kwa lengo la kumfuata mkuu wake, lakini Raya alimzuia kwa kumshika mkono. Alimtaka tulize hasira zake kwanza. Mimi sijui huyo mtu nimfanyaje jamani. Tumemkosea nini kwani Raya? Hebu niambie mwenzangu, labda wewe unajua, alisema Lee akionyesha kumchoka bosi wake jamani. Hakuna tulichomfanyia. Usimuona hapo aliyokuwa anaongea naye ni nani? Huyo ni waziri, ndio ambaye anashirikiana naye na ndio mtu wa kumpata ili kuzuia haya matatizo. Haijalishi ni kiongozi wa nchi, lakini kwa mambo anayofanya sio kumfumbia macho hata kidogo. Anakuwa na mbinu ya kutuangamiza, alisema Raya akionyesha ujasiri wa hali ya juu na kumfanya Lee amtazame tu. Na ndio maana tujakata tamaa mimi na Alia kuhakikisha hao watu tunawamaliza kama wenzao walivyotangulia, alisema Raya. Nimekuelewa Raya, yaani kwa hicho unachokisema sina hata pingamizi juu ya maamuzi yenu, aliongea Lee baada ya kufahamu ukweli wote. Siku hiyo Alia alikuwa zake njiani akielekea kwa Madam P bila mtu yoyote kujua. Alipofika nje, alipata kuona wingi wa walinzi pale nje wakiwa wametanda kila kona ya jumba hilo, wakiwa makini mno. Alitazama ni namna gani ya kuingia humo asipate kujulikana, lakini ilikuwa ni ngumu kuingia humo kirahisi hivyo, na kisha aliona bora aingie kama inavyotakiwa. Alipita upande wa nyuma na kuona walinzi watatu wakiwa makini kulinda eneo hilo. Aliwatazama na kuona hakuna hata mmoja mwenye silaha ya moto pale, hivyo ikamfanya jiamini kusogea hadi pale akiwa ameificha sura yake kwa kinyago. Wale walinzi walipomuona wakawa wanamtazama hadi alipofika pale, wakajua hakuwa amekuja kwa shari, na kisha walitoa virungu vyao vya shoti na kuanza kuwa makini sana. Aliposogea tu Alia, wakaanza kumshambulia kwa pamoja. Alia alikuwa ni moto kuotea mbali jamani. Aliweza kuwadunda wanaume hao wote. Yaani kila wanapojaribu kumdhibiti msichana huyo wanajikuta wanaangukia pua jamani. Walichezea kichapo kila mmoja pamoja na wao kushika silaha ya shoti, lakini iliwageukia na kujikuta virungu hivyo vinawaadhibu wenyewe. Dakika chache tu wote waliangushwa, kila mtu akiugulia maumivu, maana Alia hakuwataka kuwaua kabisa. Alipohakikisha hakuna anayeweza kuinuka, alifungua lango na kuzama ndani. Lengo ni kuonana uso kwa uso na Madam P. Lakini ile anaingia ndani tu, alipata kuonana na Madam P. Wakapata kutazamana kwa dakika, huku Madam P akiwa ameshikwa na butwa baada ya kuona kinyago kile. Alipata taarifa za muuaji ambaye alikuwa akiwaua watu wote ambao alishiriki kuwaua waziri na mkewe. Nadhani ushanifahamu mimi ni nani na unajua fika kile ambacho umekifanya kwa familia yangu. Ni wakati sasa umewadia wa kulipa kile ambacho umekifanya, aliongea Alia akimtazama Madam P ambaye alikuwa mpole, hana ujanja wowote ule. Tafadhali naomba nipe muda nikueleze ukweli ambao hufahamu wewe pamoja na ndugu yako Raya. Mkilifahamu hili ndo mtajua sababu za ajali ile iliyosababisha vifo vya wazazi wenu, alisema Madam P akiwa mwenye kujiamini sana. Lakini Alia alimtazama mama huyo na kuamua kuvua kinyago chake akionesha sura yake halisi. Sidhani kama nitakuelewa kwa hicho ambacho unataka kuniambia. Wewe ndiyo mtu pekee ambaye nilikufahamu kuwa na mahusiano ya siri na baba yangu, na hakuna aliyejua hilo zaidi yangu, na ni wewe ambaye uliwapa mbinu hawa watu namna ya kumaliza familia yetu yote ili tu mzichukue mali za baba yangu. Sasa ni kipi ambacho utaniambia nikuelewe madam? Kila kitu nakifahamu, aliongea Alia kwa hasira akiwa anamtazama Madam P. Hujui kweli Alia, ndio nataka nikuambie. Nipe muda nikuelezee, alisema Madam P na kumfanya Alia amwelewe. Ni kitu gani hicho ambacho mimi sikifahamu? Aliuliza Alia na kumfanya Madam P arudi nyuma na kuelekea kwenye sofa. Akapata kukaa ili apate kumwelezea Alia. Alipokaa tu kwenye sofa lile, kuna button nyekundu alibonyeza pale chini kwa mguu wake bila kujulikana. Alia aliingia naye kusogea kwenye kiti kukaa.
huku akimnyoshia bastora madamu huyo. Ni kweli nilikuwa na mahusiano na baba yako, tena yaliyokuwa ya muda mrefu kabla yeye hajaoa mwanamke ambaye ndiye mama yenu. Na sababu zilizopelekea baba yenu kuoa haraka ni hizi mali zake. Alifanya ufisadi serikalini, na ili asiweze kujulikana kazini kwake, alizitaifisha mali hizi na kuzihifadhi kwangu kwa muda hadi baada ya miaka kadhaa kupita ndipo alipozichukua mali hizo na kuendelea na maisha yake. Lakini kipindi hicho ndicho ambacho serikali ilifufua kesi hiyo, maana kuwa peke yake walikuwa watu wengi. Baadaye ilibainika kuwa naye anahusika katika sakata hilo la ufisadi wa mali za umma, na walitakiwa wote waache kazi na sheria ichukue mkondo wake. Ilikuwa ni kesi ya kunyongwa mpaka kufa na mali zote zikataifishwe, na hicho ndicho ambacho baba yako hakutaka kabisa kitokee, na uamuzi aliona unaostahili kufanya ni kile ambacho kimetokea. Na ndio maana hata kwenye gari hakuwafunga mikanda, akijua mtakuwa hai baada ya ajali ile. Au wote mlioua walikuwa wanajua mali za baba yenu kuwa zipo kwangu. Hivyo ili nizilinde mali hizi niliamua kuwapa nusu ili kuwafunga midomo yao. Lakini kadri siku zilivyozidi kusonga ndivyo walivyozidi kunikalia kohoni, na maamuzi niliyofanya ni kumtumia Raya awamalize, nikijua baada ya yote haya atakuwa amesaidia kuzuia mali zenu kuchukuliwa. Hivyo kama mlikuwa mnafahamu tofauti na haya ninayosema, basi mlikuwa mnakosea. Muda wote na wakati wote ule mkitaka kuchukua mali zenu, ruksa nitawapa, lakini mimi sina ubaya wote na nyie hata mara moja, Alia, alisema Madam P akiongea kila kitu ambacho alipanga kumweleza Alia. Maelezo yale yalimfanya Alia yamwingie na kidogo akaanza kuonekana kuamini kile akisemacho Madam P, na taratibu akawa anashusha chini silaha yake. Muda huo huo, nje ya jengo hilo kubwa la Madam P yalionekana magari manne meusi yakipaki, na haraka milango ikafunguliwa na kuanza kushuka watu lukuki jamani. Kila gari walishuka watu watatu wakiwa na bastora zao na kuanza kuingia ndani ya jengo hilo wakiungana na walinzi walioko nje ya jengo hilo. Wote walipoingia wakafunga milango yote kuhakikisha hakuna mtu atatoka humo ndani, na lengo ni kumpata mtu ambaye wanamtaka. Maongezi mule chumbani yaliendelea huku Alia akiwa anamsikiliza tu Madam P akiendelea kujihakikishia kwamba yeye ni mwema kwao. Muda huo huo, Alia alishtuka baada ya kuhisi vishindo vya watu wengi wakikimbia kuja ndani. Alichezwa na machale baada ya kuhisi jambo ambalo linaendelea. Alimtazama Madam P usoni akionekana kuwa na wasiwasi, mara kadhaa akitazama mlangoni na alishuhudia macho yake. Lakini alipoangalia chini ya miguu ya mama huyo, aliona amekanyaga kitu chekundu jamani. Alijikuta na tabasamu mwenyewe na kuangalia dirisha na kuona liko wazi. Muda huo huo akasema akiwa anamtazama Madam P, "Vipi tena? Mbona umesimama ghafla?" Aliuliza Madam P akiwa anamtazama Alia ambaye alikoki bastora yake na kufyatua risasi moja akipenya mguuni mwa Madam P. Alipiga kelele za maumivu na kuanguka chini jamani, na ile button nyekundu ikapata kuonekana. Nilijua tangu awali kuna kitu unakifanya ukidhani sitakijua. Kamwe sitakuamini hata kidogo wewe mwanamke, na nakuchukia sana, aliongea Alia akiwa anamtazama Madam P pale chini akiwa analia kwa maumivu. Hakuwa hata na huruma naye. Zilisikika risasi tatu mfululizo zilizofanya watu ambao walikuwa wakikimbia kule ndani washtuke. Ziliwafanya wazidishe kasi ya kusogea mbele haraka, na baada ya muda waliweza kufika chumbani kwa Madam P, ambako walipoingia walipata kumuona madamu huyo akiwa pale chini, huku tumboni kwake kukionekana kupita risasi tatu zilizofanya atoke na damu nyingi sana. Walipotaka kumnyanyua kumtoa nje wamwaishe hospitali, walikuwa wamechelewa tayari. Madam P siku nyingi tayari alikuwa ameshakata kauli jamani. Mmoja wao alisogea dirishani pale na kumwona mtu kwa mbali akikimbia. "Yule kule nje anakimbia," aliongea kwa sauti na kuwafanya wenzake wote waanze kutoka nje kukimbia nje na kumfukuzia mtu huyo aliyesababisha kifo cha bosi wao. Walitoka nje na kuingia kwenye magari yao wakaanza kumfukuzia mtu huyo. Alia alikuwa akikimbia sana, na hata alipofika mbele alitoa simu yake na kumpigia Raya kumweleza hali halisi ambayo inaendelea muda huo. Muda huo Raya alikuwa amemfikisha Inspector Lee nyumbani kwa Abra na walikuwa wakiongea mambo yao baada ya kila kitu kuwa wazi. Muda huo huo ndio simu ya Alia ilipoingia kwa Raya, na Raya alipokea na kupewa taarifa ya kile kilichoendelea kwa ndugu yake. Haraka alikata simu na kusimama. "Jamani, Alia yuko matatizoni, anafukuzwa na watu wengi, ametoka kumuua Madam P. Tondokeni tukamsaidie," alisema Raya na kuwafanya wanaume hao haraka wainuke pale walipokaa na kuanza safari ya kuelekea huko alipo Raya.
Muda huo Mare alikuwa kwenye gari lake na kuelekea zake uwanja wa ndege mara baada ya kila kitu kwenda sawa. Alikuwa amedhamiria kabisa kuondoka nje ya nchi hiyo akiwa anahitaji kuepuka cheni ya kifo ambacho kinawakabili. Kwa Alia alikuwa anawakimbia makundi hayo ya Madam P wakiwa ndani ya magari yao. Kwa mbali nao walipata kumuona mtu wao na kuanza kumimina risasi kujaribu kumaliza, lakini hazikuweza kumlenga. Alizidi kukimbia msichana huyo, na alipoona wanaanza kumfikia akaingia njia za vichochoro aweze kuwapoteza wasiweze kupita na magari yao. Na kweli walifika sehemu aliyoingia, baadhi yao wakashuka na kuanza kukimbia kwa mguu kumfuatilia, huku wengine wakizunguka upande wa pili waweze kumnasa. Uzuri wake ni kwamba Alia alikuwa akijua mitaa na chochoro zote ambazo alikuwa akizipita. Alichokifanya ni kuwavizia ili aweze kuwapunguza taratibu watu ambao walikuwa wamemfuatilia. Alijibanza sehemu na kushuhudia watu wakipita kwa kukimbia huku wakiwa wanamfuatilia yeye. Alimvizia yule mtu wa mwisho akamrushia kisu cha kifua, pikazama chote na kufanya apige kelele za maumivu. Wenzake nao kusikia hivyo haraka wakageuka na kushuhudia mwenzao yuko chini pale. Walipotazama kwa mbele walimwona Alia huyo kakimbia kuingia kwenye kichochoro. Haraka nao wakaanza kumkimbiza tena. Muda huo Abra na Raya ndio walikuwa wamefika eneo hilo na kukuta kuna magari baadhi yaliyokuwa yamepaki sehemu hiyo na kuonekana watu baadhi wakiwa wanamsubiri mtu. Itakuwa ndo hao watu bila shaka, aliongea Abra akiwa ndani ya gari. Tusubiri tuone wamepangaje. Hapana, tunatakiwa kujua wapi Alia alipo kwa sasa, alisema Raya, na kuwafikiana wote walishuka na kuanza kukimbia mitaani kumtafuta alipo Alia. Wale watu walijigawa wakawa wanapita kila kona ya njia kumtafuta Alia. Walikuwa makini wakitembea watatu watatu muda wote wakiwa wanaangalia huku na kule kuhakikisha wanamnasa muhusika. Na muda huo pia Alia alikuwa akiwawinda watu hao. Alipata kuwaona wawili wakiwa wanapita huku wanashangaa shangaa. Taratibu aliwasogelea akiwa amekamata kisu chake mkononi na kuwavamia. Alitumia dakika chache tu kuwaangusha chini kwa kuwachoma visu sehemu mbaya sana, wakapoteza maisha. Alitazama mbele na nyuma, hakuweza kuona watu wengine. Akaingia chochoro nyingine kuwatafuta. Na huku kwa Raya na wenzake katika kupita-pita kuna njia wakapata kuonana na kikundi cha watu sita wakiwa wameshika mapanga. Walipomwona Raya wakajua ndiye mtu ambaye wanamtafuta. Walibaki wanamtazama Raya hadi mwenyewe akajua anaangaliwa yeye. Hawakutaka kuchelewa, waliwazunguka na kuanza kuwavamia, hali iliyowapelekea watatu hao waanze kujitetea kupambana na kikundi hiko. Ilikuwa ni piga ni kupige, huku Inspector Lee akitumia uwezo wake kuwapiga ngumi nzito na kufanikiwa kukamata na panga. Na hapo ndipo alipoonesha roho ya kikatili kweli kweli jamani. Yaani hakuwa na huruma na mtoto wa mtu jamani. Aliwakata kama nyama ya buchani jamani. No. Abra alikuwa si haba naye kwa kutumia miguu yake. Yaani miguu yake ilikuwa ni mepesi mno kuwadhibiti watu hao. Yeye alikuwa karibu na mpenzi wake, wakilindana muda wote ule. Kwa muda mchache tu waliweza kufanikiwa kuwaua kundi lote lile na kubaki kuwatazama miili yao iliyokuwa pale chini. Muda huo huo zikasikika kelele za mapanga ya kilia na kuwafanya kina Abra haraka wasogee eneo hilo. Hata walipofika walipata kuona kundi la watu wengi wakiwa wamemzingira Alia aliyekuwa katikati. Raya naye kuona hivyo haraka akawa wa kwanza kumsaidia dada yake kupambana na watu wale. Walifuata kina Lee pamoja na Abra wakiwa wameshika mapanga mkononi mwao, nao wakaungana kumsaidia Alia. Damu nyingi zilimwagika eneo hilo na kuwafanya baadhi ya wale watu walipoona mauaji yanaendelea wakaamua kukimbia kunusuru maisha yao. Baada ya muda kupita, walifanikiwa kuwaua watu hao, wakabaki wanatazama tu damu zikitapakaa eneo hilo. Hawa watu wanatokea wapi? Mbona wengi hivi? Aliuliza Lee akiwa anatazama miili ya watu wale wakiwa pale chini. Wote hawa nimetoka nao nyumbani kwa Madam P. Hao ni vijana tu wanaokodishwa ili kufanya uhalifu, alisema Lee akitupa panga alilolishika na kushika magoti yake akionyesha kuwa amechoka sana. Umefanikiwa kumuua? Aliuliza Raya akiwa anamtazama ndugu yake. Alitikisa tu kichwa Alia kuonesha amekamilisha hilo zoezi. Alisogea na kumshika kichwa dada yake kumpongeza kwa kile alichokifanya. Walianza kuondoka zao baada ya kumaliza kazi hiyo, lakini walipofika mbele walishikwa na butwaa baada ya kuona magari ya polisi zaidi ya 8 yakiwa yamesimama, huku askari wengi wakiwaweka chini ya ulinzi wakioneshwa bastola. Hali ile iliwashangaza sana, hususan na Raya pamoja na Lee ambao walipata kuona ni jambo la ajabu kwao.
Msipige hatua kusogea mbele. Hapo hapo mlipo. Geuka nyuma mikono yenu ikiwa juu. Ilisikika sauti ya askari mmoja aliyeongea kwa kutumia kipaza sauti. Walibaki wamesimama tu, kila mtu haamini kile ambacho kilichopo mbele yao. Na wapumbavu, alilalamika Lee na kujikuta akipiga hatua kusogea mbele, huku akitoa kitambulisho chake kuonesha kwamba yeye pia ni askari. Ajabu, alishangaa anapigwa risasi ya paja, akajikuta anaenda chini taratibu na kuwafanya wenzake washangae kuona tukio lile. Ali alivyoona vile, akajua hakuna usalama kwao, kama askari tu amempiga risasi. Alichoamua ni kuwatoka polisi hao, maana walishaonekana si wema kwao. Hatupaswi kukaa hapa, kila mtu akimbia hapa, alisema Ali akionyesha kuwa makini kuwatazama wale askari waliokuwa wamenyoosha silaha. Maneno yake yaliwapa ujasiri kuwafanya wenzake wawe tayari, kila mtu awe tayari kwa kujitetea. Raya alipeleka mkono mfukoni tayari na kutoa kifaa kidogo, kisha akanyoosha mikono yake juu na kugeuka nyuma akitii kile alichoambiwa. Alia na Abra nao wakafata kuonesha wamekubali kutii kile walichoambiwa. Waliangaliana na kupeana ishara ya kufanya jambo, na muda huo huo askari sita wakaanza kusogea pale waliposimama. Ile wanakaribia tu, alikitupa kile kidude nyuma na kufanya utokee mlipuko wa moshi ulioanza kutanda eneo lile. Hali hiyo iliwafanya askari washindwe kuona vizuri mbele. Ilitolewa amri askari kadhaa wasogee mbele, waungane na wenzao waliotangulia ili kuwatafuta watu hao waliotaka kuwakamata. Walilipekua eneo lote lile na kuambulia patupu jamani. Wakina Alia walikuwa tayari muda mrefu sana wameshawakimbia. Walitoa taarifa kwa mkubwa wao kuwa tayari wameshakimbia hapo. Mkubwa wao baada ya kusikia hivyo alikasirika sana kusikia hivyo mkuu wa kituo ambaye muda huo alikuwa pamoja na waziri wamekaa ofisini. Ni yeye ndiye aliwatuma askari hao wawakamate bila kujali kuwa walikuwa askari wake Raya pamoja na Lee. Wamewakosa, aliongea mkuu huyo akimtazama waziri Kada ambaye naye alichukia sana baada ya kupata taarifa hiyo. Ila usijali mkuu, kila kitu kitakuwa sawa, bado muda upo, aliongea mkuu huyo akimpa matumaini waziri. Hivi askari wote kabisa wamekimbia hivyo kirahisi? Kama sio uzembe ni nini? Aliongea waziri akiwa amechukia sana. Kule kwa wale wa askari ilibidi wamchukue Lee baada ya kumpiga risasi ya mguu na moja kwa moja wakampeleka hospitalini kwa matibabu. Upande wa pili wa Murray aliweza kufika uwanja wa ndege na moja kwa moja akasogezwa na gari kuelekea ilipo ndege hiyo. Walinzi wake walihakikisha wanamtoa nchini hapo kuelekea visiwa vya Madagascar, ambapo ndipo alipoona kuna afadhali kwake kujificha huko. Aliongozana na walinzi wake wawili waliohakikisha anapanda ndege hiyo na wao wakapanda. Rubani alianza kuiwasha ndege hiyo baada ya kuhakikisha bosi huyo ameshapata kukaa sehemu yake akiwa na walinzi wake. Lakini dakika kadhaa alitokea mrembo mmoja alionekana na sare ya mhudumu wa ndege hiyo. Alibeba vinywaji na kusogea kwa tajiri huyo, akapata kinywaji huku akiwa mwenye tabasamu sana. Mare alipomtazama mrembo huyo, naye akaachia tabasamu kufurahia huduma ya kinywaji. Yule mrembo akageuka kurudi zake sehemu yake. Alifungua mlango alipotokea na alipoingia akakutana na vijana wawili ndani ya chumba hicho. Yupo yeye pamoja na walinzi wake, aliongea mrembo huyo akiwaambia watu hao. Walimuelewa na bila kuchelewa walitoa bastora zao na kuziweka kifaa cha kuzificha milio ya risasi isisikike kwa sauti. Yule mrembo naye alipewa bastora yake akaiweka sawa. Walipohakikisha wamekamilika, papo hapo wakatoka mule chumbani na kusogea pale alipotajiri Mare alikuwa anapata kinywaji pamoja na walinzi wake. Walishangaa kuona watu watatu mbele yao, akiwemo yule mrembo aliyewaandalia kinywaji. Walinzi wake walipotaka kuinuka kutoa silaha zao, waliwahiwa na kupigwa risasi mfululizo na kupoteza maisha hapo hapo. Mare kuona vile, mwili mzima ulikuwa ukitetemeka kwa uoga, akiwa haelewi imekuwaje tena. Mr. Murray, wapi ulikuwa unaenda? Aliuliza yule msichana kwa sauti ya madaha, huku akiwa anamsogelea bosi huyo aliyekuwa anatetemeka muda huo. Jamani, yani ungemwonea huruma jamani, ungemwonea huruma ise. Alimsogelea hadi pale na kuanza kumshikashika huku akipitisha bastora yake na kuishusha hadi kwenye sehemu ya siri jamani. Kwa kitendo hicho tu kilimfanya Mare atokwe na haja ndogo kwa uoga jamani.
Yani pale pale. Chezea bastora wewe. Yule mrembo aliligundua hilo na kubaki kucheka tu. Alimwacha na kurudi nyuma, kisha aliamuru wenzake wamalize kazi. Hawakuwa na huruma hata kidogo jamani. Walianza kummiminia risasi mfululizo tajiri huyo, na ndio ukawa mwisho wa tajiri Mare, maskini ya Mungu. Oh. Yule mrembo alielekea kwa rubani wa ndege hiyo na kumwamuru ageuze safari hiyo. Wakaelekea kutua kiwanja cha jirani ndani ya nchi hiyo hiyo. Alinyanyua simu yake na kutuma ujumbe kwenda kwa Madam P kwamba walimaliza kazi aliyowapa waifanye kuhakikisha wanammaliza Mare, bila kujua Madam P naye tayari ameshaaga dunia muda mrefu sana. Upande wa pili wa Abra, Alia pamoja na ndugu yake walikuwa wamekaribia nyumbani kwa Alia. Walikuwa kimya hadi walipofika ndani. Kila mtu alichoka kwa safari ya kuwatoroka askari wale hadi kufika hapo salama. Kwa Raya alionekana amechukia sana kwa kile ambacho amefanyiwa Inspector Lee. Kwa kile kilichotokea pale ni wazi kwamba sasa askari na wao wanashirikiana na watu, maana hawakutaka kujali kama nyie mko pale. Aliongea Abra akionyesha kuchukizwa sana na jambo lile. Huo ndio ukweli halisi. Lee alitoa kitambulisho chake lakini hakutaka kumsikiliza hata yeye. Alisema Alia akiwa ameinama akishikilia kichwa chake kutafakari. Mimi nishamjua ni nani anayefanya haya. Ni mkubwa wetu pale kituoni, ndio anashirikiana na waziri katika hili. Hata Lee mwenyewe anajua kinachoendelea. Raya alisema na kuwajuza wenzake juu ya swala hilo. Huyu mtu anatakiwa akomeshwe, maana akiwa hai ataendelea kusumbua sana, alisema Abra akiwa amenyanyuka huku anamtazama Raya. Wacha nilifanyie kazi leo hili swala. Nyie wawili naombeni mtafute waziri, mimi nitamalizana na huyu bosi wangu, alisema Raya na kumsogelea mpenzi wake. Hebu tulimalize hili tupate kuwa huru sasa, maana kila siku ni matatizo tu, alisema Raya, na maneno yale yalimtuliza hasira Abra. Walisogeleana na kukumbatiana kuonesha wapo pamoja jamani. Ilibidi waweke mambo sawa na kuamua kile walichokipanga. Waliamua kumaliza kila kitu siku hiyo. Raya alielekea ofisini kwa mkuu wake, huku upande wa pili Abra pamoja na shemeji yake wakishika njia ya kwenda kwa waziri, wakiwa na lengo moja tu, lazima umuue Kada, na ndiyo njia pekee ya kuzuia misukosuko wanayoipata kila siku. Na muda huo mkuu wa kituo cha upelelezi alikuwa amefika hospitalini ambako Inspekta Lee amepatwa kufikishwa kwa ajili ya matibabu. Muda huo Lee alikuwa ndani ya chumba maalum anafanyiwa upasuaji wa kutolewa risasi iliyopata kuzama mguuni mwake. Aliwatazama wale madaktari wawili waliokuwa wanasaidiana kumtibu muda huo, wakionyesha kumjali sana. Ajabu ni pale alipoona askari kadhaa nje ya chumba hicho wakionyesha kuweka ulinzi pale nje. Hakujua sababu iliyopelekea hadi askari hao kuwa pale, lakini muda mfupi tu aliingia ndani ya chumba hicho mkuu wa kituo na kuwaonyesha kitambulisho chake madaktari wale. Samahani kwa kuingilia kazi yenu. Nimekuja hapa mara moja kumpa taarifa mgonjwa wenu na nyie pia mfahamu, aliongea mkuu huyo na kumgeukia Lee, wakawa wanatazamana. Kuanzia sasa utakuwa chini ya ulinzi, maana umekutwa unashirikiana na muuaji ambaye anatafutwa na polisi, na hivyo ukimaliza kutibiwa moja kwa moja utapelekwa kituoni kwa maelezo zaidi, alisema mkuu huyo na kumfanya Lee ashangae kusikia maneno hayo. Aliachia tabasamu kisha akaangalia pembeni. Hakutaka kabisa kumjibu kiongozi wake, huku moyoni akiwa mwenye hasira kali dhidi yake. Alipofikisha taarifa hiyo, mkuu wa kituo alitoka mule ndani na kuwaamuru askari pale wa nje wawe makini kuhakikisha mtuhumiwa huyo Lee anakuwa salama muda wote. Akaanza safari ya kuelekea ofisini kwake akiandaa mazingira ya kumwadhibu Lee ili apate kutaja wapi alipo Alia, maana ndiyo mtu ambaye anamuumiza akili waziri. Upande wa pili, Alia pamoja na shemeji yake waliweza kufika nje kidogo ya jengo la waziri, wakawa wanatazama ulinzi uliowekwa nje ukiwa ni mkubwa sana. Muda mfupi tu lilipata kuonekana gari jeusi likisogea kwenye nyumba hiyo. Wale walinzi waliokuwa pale walitoa heshima na geti likapata kufunguliwa. Gari hilo likaingia ndani huku walinzi wakiwa makini sana pale nje. Nadhani ndio yeye anaingia, aliongea Abra akitazama lile geti. Inaonekana kaweka ulinzi mwingi upande wa mbele. Sasa sie ngoja tuzunguke upande wa nyuma, itakuwa ni afadhali, alisema Alia. Wakakubaliana kuzunguka jengo hilo. Ilikuwa ni jambo la haraka sana kwao kulikamilisha hilo. Waliongozana kuelekea huko wakiwa makini sana wasije kaonekana mapema. Hata walipofika waliona upande huo kuna walinzi wawili wakiwa wanatembea tembea kulinda eneo hilo. Wala hawakutaka kusubiri. Walijitokeza na kuwasogelea walinzi hao na na kuanza kuwapa kichapo kitakatifu jamani. Waziri aliungana na familia yake siku hiyo kupata chakula. Alikuwa na ulinzi wa kutosha, hivyo alijihakikishia usalama wa kutosha. Siku hizi naona ulinzi unazidi tu humu ndani, kulikoni mwenzangu? Aliuliza mke wa waziri wakiwa wanakula pamoja. Mimi sioni ubaya wowote, maana ni kwa ajili ya usalama wa familia yetu, aliongea Kada huku akiwa anatetea wingi ule wa ulinzi uliowekwa nyumbani kwake. Abra na shemeji yake walizidi kuingia ndani huku wakiwa wanazidi kuwapunguza walinzi kadhaa ambao walikuwa kila sehemu wameweka ulinzi. Ulikuwa ni uvamizi wa kimya kimya humo ndani wa jumba hilo la waziri hadi walipofika karibu na sebuleni, wakashuhudia kuona familia ya waziri akiwemo yeye wakifurahi kwa pamoja huku akiendelea kula. Ali alipotazama pale alikumbuka kipindi cha nyuma akiwa na familia yake kwa pamoja wakiwa wanakula pamoja, maskini ya Mungu. Do. Hali ile ilimfanya hata asahau kitu ambacho kimemleta mahali hapo. Abra naye aliweza kumwona Alia akiwa katika hali hiyo na aliamua kumwacha kwa muda ili asahau hali ile, na muda huo huo simu ya waziri ilipata kuita na kupokelewa. Mazungumzo ambayo alikuwa akiyazungumza na huyo mtu aliyempigia akionekana anahitajika kuonana naye muda mchache. Alia aliposikia hivyo akamshika mkono Abra na kumgeukia. Tuondoke hapa, aliongea Alia na kumfanya Abra ashangae kusikia hivyo. Unasemaje? Mbona sikuelewi? Una maana gani? Ina maana humu tumekuja kuwaua hawa walinzi tu? Alimuuliza Abra huku akiwa anamshangaa Alia alionekana kuwa makini na kile anachokisema. Nimeshindwa kumuua hapa mbele ya familia yake. Najikuta naingia na roho ya huruma na kukumbuka mbali sana. Naomba tuondoke. Nadhani huko anapoelekea huko ndiko sehemu sahihi ya kummaliza Kada, alisema Alia, kisha akageuka na kuanza safari ya kuondoka zake. Abra alibaki kumtazama kisha akaangalia pale sebleni akimuona waziri akijiandaa kunyanyuka ili apate kuelekea sehemu ambako ameahidiana na mtu aliongea naye kwenye simu kukutana naye. Naye aliongoza njia kuondoka zake kumfuata Alia. Upande wa pili wa mkuu wa kituo aliweza kufika kituoni na moja kwa moja akaelekea zake ofisini kwake. Alifunga mlango na kuingia ndani akaelekea zake kukaa huku akishusha pumzi baada ya purukushani za hapa na pale. Muda huo huo aliona mlango ukifunguliwa na kuingia Raya akiwa amevaa kofia. Alishangaa baada ya kuingia Raya akaufunga mlango na kutoa bastora yake, kisha akasogea hadi alipo mkuu huyo. Alionekana kuingiwa na uoga jamani. Raya, nini unataka kufanya? Aliuliza mkuu huyo wa kituo akitoa mimacho yake na kumtazama Raya alionekana mwenye sura ya hasira jamani. Nina maswali matatu tu nataka nikuulize. Ukinijibu ukweli na kuacha uhuru, ila ukinificha sitakuwa na huruma na wewe kabisa, aliongea Raya huku akiwa anakaa kwenye kiti. Wakabaki kutazamana na bosi wake. Na kuomba uniambie, kwa nini ulituma askari watuue? Aliuliza Raya akiwa anamtazama bosi wake. Alibaki kukodoa mimacho yake tu huku akishindwa kusema, lakini mwishowe akatafuta maneno ya kuongea. Unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi? Aliuliza mkuu huyo akijifanya hana anachokijua. Lakini alishuhudia kuona Raya ananyanyua bastora yake na kuiongezea kifaa mbele yake ili kusudi mlio wa risasi usiweze kusikika pindi atakapofyatua. Hali hili ilimfanya mkuu wa kituo ajue kinachotaka kwenda kutokea. Nilikwambia utakapoongea uongo basi risasi zilizomo humu zitamalizika mwilini mwako. Kwa nini uliwatuma askari waje kutuua? Aliuliza Raya, na safari hii ya kutaka masiara kabisa alinyanyua bastora yake na kuelekezea kwa mkuu huyo wa kituo. Naye aliona kweli akifanya masiara anaweza kuuliwa, maana binti huyo alionekana kubadilika kabisa yani. Tulipata taarifa kwamba yule muuaji ameonekana eneo hilo, hivyo tulituma askari waende kumkamata, lakini sikuona ubaya wote ule nilioufanya, alisema mkuu huyo wa kituo akijitetea kwa maneno aliyoyapangilia. Kuna askari gani ambaye mfahamu Lee hadi wathubutu kumpiga risasi kama sio amri hiyo umeitoa wewe? Na hapo umetoka hospitalini kwa Lee, umemwambia na kesi ya kushirikiana na muuaji. Hivi una akili kweli wewe? Alilalamika sana Raya akiwa anamtazama mkuu wake kwa hasira sana. Sio yeye tu, hata wewe pia ni miongoni mwao, maana mmekutwa kwenye tukio, alisema mkuu huyo na kumfanya Raya afyatue risasi moja iliyopiga kiatu cha bosi huyo na ikapata kutobolewa jamani. Alipiga kelele bila kupata msaada wote ule. Ilibidi Raya achukue simu yake na kumwekea mkuu huyo, kisha akabonyeza sauti iliyorekodiwa ikapata kusikika. Ilikuwa ni sauti ya mkuu huyo wa kituo akiwa anaongea na waziri siku ile ambayo Raya na Inspekta Lee walimfuata ofisini hapo kumlalamikia, lakini alikataa. Lakini mwisho wa siku alipoondoka tu aliweza kunyanyua simu yake na kuongea na Waziri Kada kuonesha kuwa anapanga mipango ya kuwaua Raya pamoja na Lee. Sauti ile ilimfanya mkuu huyo ashangae sana baada ya kusikia sauti yake akipanga mikakati na waziri. Alijua kumbe siku ile alikuwa akirekodiwa na leo anapata kujulikana kwamba alikuwa upande wa waziri. Akaanza kulia kwa mara ya pili baada ya kuona kweli amefanya kosa kubwa sana. Huu ni ushahidi tosha. Hata siku nikiamua kupeleka katika ngazi za juu, sidhani kama utakuwa salama. Maana unaonekana unashirikiana kupanga njama za kutuua sisi askari wako. Na nadhani unafahamu adhabu ya kosa hili ni nini. Hivyo hata nikikuacha hai utateseka tu bure. Aliongea Raya na kuweka silaha yake kiunoni. Maamuzi ni yako sasa, alisema Raya na kuanza kugeuka kuondoka zake. Mkuu wa kituo alifikiria swala hilo na kuona kweli amefanya kosa kubwa sana. Yeye kama mkuu wa askari wa upelelezi anapanga njama za kuwamaliza askari wake, jambo ambalo lilikuwa ni kosa kisheria. Alijikuta anavuta draw yake ya meza na kutoa bastora yake huku akiwa mwenye huzuni sana jamani. Hakuwa na jinsi, aliona njia sahihi ya kuficha aibu yake ni bora kujiua tu ili iwe ni siri, na ndivyo ambavyo alifanya hivyo kwa kujipiga risasi ya kichwa iliyosikika kituo kizima, huku Raya naye akiwa anaingia kwenye gari lake na kupata kuona katika gari lake askari kadhaa wakikimbilia kule ndani kujua ni nini kimetokea. Upande wa pili, waziri alikuwa zake njiani akiwa anaelekea mahali. Njiani aliamua kumpigia mkuu wa kituo ili apate kujua ni wapi amefikia, lakini kila akipigwa simu yake inakatwa na mara kadhaa inaita bila kupokelewa. Hakutaka kufikiria vibaya, lakini hali ile ilipozidi akapata wasiwasi juu ya jambo hilo. Dereva, hebu geuza gari twende kituo cha kati cha polisi hapo, aliamuru hivyo waziri baada ya kuhisi tofauti. Sio mara ya kwanza kwa hali hiyo kutokea, simu haipokelewi kila akijaribu kumpigia mtu anayemhitaji, lakini mwisho wa siku wanakutana na mtu ameshakufa tayari. Hivyo swala la kutopokelewa simu na mkuu wa kituo lilimchanganya mno. Muda huo Lee alikuwa zake kitandani hospitalini akiwa ameshika simu yake anawasiliana na Raya, na alipewa taarifa ya mkuu wa kituo kwamba amejiua mara baada ya kujua ukweli kuhusu ile sauti iliyorekodiwa kuhusu mazungumzo baina yake na waziri. Aliamua kujiua kwa kuhofia aibu na fedhea atakayoipata, kwanza huku adhabu ya sheria ikimbana. Lee alifurahi sana baada ya kuambiwa mkuu wao kajiua. Ilibidi awape taarifa Alia pamoja na Abra, maana yeye ndiye alimpigia simu waziri na kumweleza ukweli kuwa ana ushahidi unaoonyesha waziri kushiriki mauaji ya waziri wa awali ambaye ni baba yake na Raya pamoja na Alia. Hivyo waziri aliamua kuacha familia yake na kuja kuonana na Lee ili apate huo ushahidi waweze kumalizana, maana awali alijua jambo hilo lilimalizika kwa Bullet aliyekuwa na ushahidi huo. Baada ya muda waziri aliweza kufika kituoni hapo na kukutana na wimbi la maaskari pale nje, jambo lililomshtua kidogo. Hakutaka kushuka kwenye gari ili aonekane eneo hilo. Ilibidi amuite askari mmoja aliyekuwa anapita na kumuuliza kumetokea nini. Mkuu wa kituo amejiua kwa kujipiga risasi, ndio maana umeona tumejazana hapa, alisema askari huyo, na maneno yale yalipenya kwenye ngome za masikio ya waziri. Yule askari aliondoka na kumwacha waziri Kada akiwa ameduaa tu, haelewi nini afanye. Alirudisha mwili wake kuegemea siti huku akishusha pumzi baada ya kuona mambo ni mazito jamani. Mambo ni mazito kweli kweli. Alianza kukumbuka wenzake wote walioshiriki katika mauaji ya waziri na familia yake na kujua hakuna ambaye amebaki akiwa hai, na hata askari ambaye amekuwa akishirikiana naye pia leo amekutwa amejiua jamani. Sinuksi. Hakutaka kuuliza sana, mwenyewe akili yake ilijichekecha na kujua kifo cha mkuu huyo wa kituo ndio adhabu yake kama malipo aliyoyafanya. Naomba ushuke uniachie gari mwenyewe, aliongea waziri huyo akimwamuru dereva wake. Ilibidi akubali kushuka na kushuhudia waziri akisogea kukaa katika siti ya dereva, akakamata usukani. Chukua usafiri mwingine rudi nyumbani, kamwambia mke wangu waziri Kada ameondoka, ataelewa, alisema waziri Kada akimpa maagizo dereva wake ayapeleke kwa mke wake. Ilibidi asimamishe teksi na safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Waziri alikuwa akitazama kituoni na kuona ambulance ikiwa imewasili pale. Muda mfupi tu mwili wa mkuu wa kituo ulitolewa ukiwa juu ya machela, ukapandishwa kwenye gari hilo la wagonjwa na safari ikaanza kuelekea hospitali. Maskini ya Mungu, Waziri Kada alikuwa hoi bin tabani baada ya kushuhudia hivyo.
Taratibu alinyanyua simu yake na kumtumia ujumbe Lee ambaye walitaka kukutana. Alipotuma ujumbe huo, akafuta kila kitu kwenye simu yake na kuamua izime kabisa. Alikamata usukani na kuanza kupangua gia kuondoka. Na hapo sasa. Na muda huo ndio Raya alikuwa akifika hospitalini na kuonana na Lee akiwa amepumzika baada ya kutolewa risasi ile mguuni. Ule ujumbe wa waziri uliingia kwa Lee na alipousoma alishangaa sana, ikabidi ampe Raya. Raya naye alipokea simu ile na kuusoma ujumbe ule. Mtanikuta sehemu niliyotenda dhambi na wasubiri. Ulikuwa ni ujumbe wa waziri uliomfanya Raya aufikirie kwa sekunde kadhaa, akapata kuelewa. Alinyanyua simu yake na kumpigia Alia kumpa maelekezo kwamba waelekee ile sehemu ambayo ajali ilipotokea na kusababisha vifo vya wazazi wao. Alia pamoja na Abra waliamua kufuata kile walichoambiwa, wakaanza safari ya kuelekea huko. Wacha twende kwanza huko, nitarudi kukuona, alisema Raya akimwambia Lee aliyekuwa kitandani. Mnapaswa kuwa makini, lakini huenda akawa amepanga mitego yake ya kuwashambulia, alisema Lee akimpa ushauri Raya. Sawa, tutakuwa makini, alisema Raya na kunyanyuka kuondoka zake. Baada ya muda kupita, Waziri Kada aliweza kufika sehemu ile. Alipaki gari lake pembeni na kushuka. Taratibu akasogea hadi karibu na makorongo yale, akapata kuangalia chini kukiwa mbali sana. Alikumbuka siku ile akiwa na Mare walipata kushuhudia mwili wa Adriano akiwa chini kule umeharibika kwa risasi na kutapakaa damu, maskini ya Mungu. Aligeuka na kutazama gari lake alipoliweka na kukumbuka zikamjia miaka mingi iliyopita walipaki gari yao pale na kusogea hadi hapo waliposimama, wakashuhudia gari ya waziri na familia yake ikilipuka na wao wote wakafurahi mara baada ya kumaliza kazi hiyo. Lakini hadi leo wote waliofurahia tukio lile wamekufa na aliyebaki ni yeye peke yake. Muda huo huo alipata kusikia milio ya magari yakifika eneo hilo. Alitazama na kuona akishuka watu wawili kwenye gari moja, kisha gari lingine akapata kumwona Raya akishuka. Taratibu walisogea hadi kufika karibu na aliposimama waziri. Wakabaki kumtazama tu, huku Abra akiwa nyuma yao, kuacha Alia na Raya wakisimama mbele. Lakini mwenyewe hakuonesha dalili zozote za kuhofia jambo baya kutokea. Leo ndo napata kuziona sura zenu na kujua kweli ninyi ni watoto wa waziri. Nafahamu mna uchungu kiasi gani juu ya wazazi wenu, na najua mmeweza kuwamaliza watu wote walioshiriki kuwaua wazazi wenu. Huenda mimi ndiye niliyebaki kwa sasa, na nategemea mlikamilishe hili leo. Lakini kabla mjaniadhibu, ningependa kuwaomba samahani kwa dhambi niliyofanya hapa duniani. Nastahili kufa kama wenzangu waliotangulia. Lakini pia naomba sana msiguse familia yangu, mke wangu pamoja na wanangu. Kiasi chote cha pesa nilichochuma katika mali ya baba yenu ipo humu kwenye hii kadi ya benki. Naomba muachie familia yangu endelee kuishi, msiwasumbue, nawaomba sana. Aliongea waziri huyo na kujikuta akipiga magoti huku akiwa ameshika kadi ya benki hiyo. Raya alisogea na kwenda kuichukua, kisha karudi nyuma alipo ndugu yake. Walitazamana na kisha kushusha pumzi baada ya kumsikiliza waziri Kada. Inuka, aliongea Alia akimwamuru Kada ainuke. Naye akatia kainuka, akasimama na kubaki kuwatazama binti hao. Sisi hatuna kinyongo na familia yako. Laiti wangelijua hilo basi leo mapema tu tungewaua, maana tulifika hadi kwako na kuona mkiwa mnakula. Tuliamua kurudi maana hatukutaka familia yako ishuhudie damu yako ikimwagika mbele yao. Ila nimependa ulivyojichagulia sehemu ya kufa. Ni sehemu nzuri ambayo inatufundisha pia kile mlichokifanya miaka ya nyuma. Tunakuahidi hatutaigusa familia yako kabisa, alisema Alia na kutoa bastora yake huku Raya naye akifuata. Maneno hayo yalimfanya Waziri Kada afarijike kuona anaondoka, lakini anaiacha familia yake salama salmini. Alijikuta anatokwa na chozi la masikitiko ambalo halikuwa na faida kwa ndugu wawili waliosimamia. Alijikuta akipigwa risasi na Alia ya mbavu, huku Raya akifyatua risasi yake ikatua kwenye bega la Kada na kumfanya alegee mwili mzima. Jamani, walimpiga risasi kwenye miguu yote miwili na kumfanya waziri elekee chini huku damu zikimtiririka. Jamani, walinyanyua bastora zao kwa pamoja na kumfanya risasi na kufyatua risasi zilizopenya kwenye paji la uso na kumfanya Waziri Kada apoteze maisha papo hapo. Ili kupoteza ushahidi kabisa, walichukua na kumweka kwenye gari lake, wakiliwasha na kulielekezea kule bondeni, na lilipodondoka tu likaripuka na kusambaratika kila kitu, na jina la Kada likazikwa hapo, maskini ya Mungu. Oh.
Abra alibaki kushuhudia tu kifo hicho cha Waziri Kada na kuona ndio malipo ya kile walichokifanya kwa tamaa. Ali aligeuka kumtazama ndugu yake na kujikuta wanakumbatiana kwa kuweza kukamilisha kile ambacho walikuwa wamekipanga. Machozi yaliwatoka wakikumbuka maisha yaliyopitia tangu kuuliwa kwa wazazi wao, na hatimaye leo wanakamilisha orodha ya watu wote walioshiriki kutengeneza ajali iliyowaua wazazi wao. Abra alimtumia ujumbe Lee kwamba kila kitu kimekamilika. Aliwasogelea ndugu hao na kuwakumbatia kwa kuwapongeza kufanikisha lengo lao. Baada ya mwezi mmoja, kila kitu kilikuwa sawa sawia kabisa. Inspekta Lee alirejea tena kazini baada ya uchunguzi kufanyika na kuonekana hana kosa mara baada ya kupewa kesi ya kushirikiana na mhalifu ambaye hadi sasa hakuweza kupatikana kabisa. Hali ilikuwa ni shwari kabisa. Vifo vipya vilivyoweza kuonekana kujulikana kwa kifo cha Waziri Kada aliyesadikika kupata ajali iliyopelekea kulipuka kwa gari lake. Siku kadhaa mbele, Abra alitoa tangazo ya kufanya show bure kabisa. Aliandaa kiwanja kile kile ambacho awali alipata kisanga cha kupigwa risasi ya mguu akiwa jukwani. Aliwahakikishia watu usalama siku hiyo kwa kuzunguka na gari kila mtaa, huku nyuma akiwa na meneja wake mpya Alia. Watu walishawishika sana, yani hata siku yenyewe ilipofika, uwanja mzima ulijaa watu wakisubiri burudani kutoka kwa Abra. Siku hiyo Abra aliweza kuwaburudisha watu kinoma yani. Na kitu cha pekee alichoshangaza watu ni pale ambapo alipompandisha Raya na kumvisha pete ya uchumba rasmi, jambo ambalo lilimfurahisha sana Raya. Bila kujali wingi wa watu, alimrukia Abra na kuanza kumpatia madenda jamani, pale pale jukwani. Watu wote waliokuwa uwanjani walianza kushangilia kwa furaha baada ya kuona tukio hilo. Alia pamoja na Inspector Lee walibaki kupiga makofi baada ya kuona wawili hao wameyaweka mahusiano yao hadharani na sasa inajulikana wazi kwamba watu hao ni wapenzi. Basi burudani iliendelea na ilizidi kupamba moto paka majogoo unaambiwa. Basi na huo ndio mwisho wa sehemu ya mwisho ya simulizi yetu nzuri iitwayo Muuaji. Na imani kuna vitu umejifunza au vipi? Hebu niambie basi kwenye comment hapo chini. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafari Mpole, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0677 06 20 12. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, ni kuage tu. Bye bye.